Yaani baby, haya maboksi ulivyoweka vibaya. Vitu hata vikai vizuri.
Hey, oh, sikiza, sikiza.
Nini tena?
Mke wangu. Wewe una chat na mtu baby.
Mtu gani mimi nimemwita baby tena jamani?
Alafu umemsave daddy mtumishi. Hebu sikia. Mpigie simu, sitaki ujinga. Mpigie simu, umwambiaje? Na ongea naye unavyoongeaga naye. Wewe sitaki ujinga. Piga simu. Ah, piga simu.
Lakini mume wangu hakuna kitu chochote kinachoendelea, labda tu ni simu
Nasemaje? Hadi anakuita baby, piga simu. Save daddy, watu tunawaamini, tunawaruhusu, nendeni piga hapo. Si nendeni kwa mama kesho, weka loudspeaker. Ongea naye unavyo na ujinga wenu.
Halo, habari?
Nzuri mtumishi.
Binti Sayuni mrembo naye kupenda, mwenye upole, kama binti Sayuni, na kufanisha ndani ya Esther, aliyotoa. Jamani, sijui ni kusifu vipi. Habari?
Nzuri.
Unaniuwepo mpaka hii simu yako ina maana huyo mjinga ametoka hapo, si ndio? Huyo mjinga.
Ametoka. Unaweza ukaja mtumishi?
Wewe simu yako ni moja tu. Mimi mahubiri naweza nikayapiga kichwa au kanisa nikaliacha.
Sawa basi.
Simu yako naheshimu kuliko simu zingine zozote zile. Hata leo niliteuliwa kuwa na nini? Speaker. Nitaanza kwako kwanza.
Sawa basi, naomba uje sasa hivi.
Haya, nakuja. Nyonga mka. Wewe unanikosha sana wewe binti. Ngoja. Wewe nani wewe njoo.
Unaona michezo yenu? Unaona michezo yenu?
Mume wangu sio hivi.
Unaona usongee chochote. Subiria anakuja hapa.
Tatizo unanihukumu hata hujui. Mimi sijui kwa nini hata ametuma hiyo message.
Ngoja. Ngoja.
Habari. So uzuri wake.
Mtumishi. Mtumishi.
Nani wewe nani Isaac, habari.
Mtumishi, kila jambo nishalielewa. Mchezo unaoendelea na mke wangu nimeuelewa.
Jamani, mchezo gani?
Mtumishi, yani kukuelezea matatizo yangu ya ndoa imebidi uingie. Ulipresi.
Hebu wewe unanisikilize wewe nani? Hebu wewe nani mkata umeme nisikilize. Sawa, mimi tunaheshimiana mimi na wewe. Wewe ulikuja uliniambiaje?
Nimekuambia ndoa yangu ina matatizo.
Sasa ndoa yako imemaliza kwa ajili ya nini? Si umwamini?
Ndio kaanza kumtongoza.
Unahisi kwamba huyu ana nani ana mambo yake nje, si ndio?
Ndio kamwona yuko chipu kaanza kumtongoza wewe.
Nisikilize kwa makini, umenisikia? Mama, huyu aliniambia nikujaribu. Kareta nikasema ngoja nitafute namba ya huyu binti, sawa? Tumjaribu nione je, Mwamnyeto yupo golini? Nani huyu? Screen protector anakaba? Sijui umenielewa?
Mtumishi, mimi nilikwambia mchunguze. Ndio nimesema umtongoze.
Ndo namjaribu kujua kwani beki zake zinakaba huyu. Ndio maana mimi nikawa na namba yake ili nimjaribu. Angekubali mimi ningekuja kukueleza wewe kwamba huyu sawa, beki hazikabi. Achana naye, Mwamnyeto yupo go nani? Sawa. Screen protect nani yule Diarra yupo, achana naye. Ndio maana umeona na namba yake.
Ko, okay, niambie ukweli. Musonda Jeyala nani huyu Mohamed? Yupo hayupo? Mohamed Jeyala.
Huyu wote wapo.
Zingwe.
Ana msimamo. Sijui umenielewa. Mimi nimejaribu kumtongoza mara kadhaa amekataa.
My Lord, I wonder.
Nikajua wewe kweli huyu una mke.
Eh?
Watu wanakupa huyu mwache, ukimwacha wewe utajuta wewe. Nakwambia ukweli.
I wonder.
Kumbe ulikuwa unanipambania mimi.
Mimi kwanza mimi hapo umeshanichefua. Nataka hata nikupe rana nivue hichi.
Hapana.
Acha nivue nikupe rana.
Hapana mtumishi, nisamehe.
Acha nivue hichi. Acha nivue hichi. Wewe mimi mtongoze mke wako.
Nisamehe. Kumbe ulikuwa unafanya hayo yote kwa ajili yangu.
Nisikilize ndugu yangu, mimi kiukweli umenikasirisha sana. Na hii kuniita kuja hapa kumbe ulikuwa ni kama mtego, mnitege mnichafue, si ndio?
Hapana mtumishi, nisamehe.
Nivue hichi nikupe rana.
Hapana mtumishi, mtumishi.
Nivue. Unajua nimekipataje hichi?
Mtumishi.
Roma, unapajua Roma wewe? Nimelipiwa pale hata miezi mingapi unajua?
Najua umekipata Pakistani huko, sijui huko Vatican sijui.
Nikivue. Nikivue.
Nisamehe mtumishi.
Vatican wewe umefika.
Hapana mtumishi.
Sasa kwa nini unanichafua?
Mtumishi, naomba nielewe. Nisamehe kitu kimoja.
Hivi sio tuna baba tu, sisi tuna heshima zetu.
Nakumbuka ulituambia hivi, ukifanya dhambi yoyote ile, mtu akija Jumapili kutoa sadaka ya kujimaliza yameisha. Mimi Jumapili naleta sadaka ya kujimaliza.
Hebu bila sadaka kujimimina wewe mimi sikusamehe. Sababu mtaka kunichafua. Unatakiwa ujimimine.
Basi nitajimaliza huko najimimina. Utanisamehe?
Tunakasirika mpaka kori na nani kwa ajili yako. Wewe wakunipima mimi wewe.
Nisamehe.
Wangu nisamehe.
Sasa nimekasirika sana.
Mtumishi, poza kwa hapo tuyaongee.
Sio nipoze koo hivyo.
Mtumishi,
Mimi nimekasirika.
Jumapili nakuja na sadaka ya kujimaliza na kujimimina, nisamehe.
Safi. Hivyo ndo ninavyotaka, nimewasamehe lakini hiyo sadaka nione.
Nisamehe sana.
Na usiwe kwenye kapu, nipe mkono kwa mkono nijue ni shilingi ngapi.
Sawa. Na nitaomba unisamehe kidogo. Mimi unajua nafanya kazi nani huku kwenye mambo ya umeme.
Nyinyi mko kwenye shirika la Twiga.
Naona hadi saizi umeme bado upo, sasa naumia mpaka saizi nataka nikakate kule. Sawa. Mimi mke wangu namwacha. Endelea kumpatia imani na kuzidi kumjenga.
Safi. Hapo ndo hicho ndo nilichokiongea huyu.
Mke wangu, tafadhali mke wangu. Ile hela ambayo unataka kupeleka vikoba kucheza, hebu mpe mtumishi kwa ajili ya safari.
Safi, ubarikiwe utafika salama. Nani kazini? Safi ndugu yangu.
Nisamehe sana mtumishi.
Mimi nimesha kusamehe.
Mtumishi, naomba usinione mbaya.
Sikuoni mbaya, nimekusamehe.
Isaac ni mtu mwelewa sana.
Ndio hicho ambacho kitu mimi najivunia kuwa na nani, ubarikiwe ndugu yangu mkata umeme.
Nisamehe. Niwekee mkono hadharani.
Ubarikiwe baba. Wai kazini, ngoja niende kumpa.
Mimi nita request hata hii gari mke wangu utampeleka mtumishi.
Hata nipe sawa sawa kwa kweli.
Nashukuru sana mtumishi.
Sawa, haya. Kwa hiyo tunapozungumzia juu habari ya binti Sayuni, hizi ndoa wewe na wewe, hebu naomba nisikilize.
Sorry mke wangu.
Mbona huyu makini sana wewe?
Sio makini. Unajua unatumaje message kwenye simu unaandika baby. Na unajua kabisa yule ni mume wangu.
Sasa nifanye nini mimi sijakuona na siku ya pili?
Hukutakiwa uandike baby. Si ungeandika tu my daughter.
My daughter wapi bana, vitu vingine sisi wenyewe tuna roho bana, tuna hisia. Nilipomwona nimeshtuka hapa nikajua na ule urefu ananukia kichwa.
Hivi ni kwanza ni kweli alikutuma uje unichunguze?
Sema,
Au ndio ule?
alituma niambia tu ndoa yake inavurugika, nikasema yule anaonekana sio mjuzi kwenye mambo yetu yale.
MTUMISHI, ila umejitahidi bwana, umenitetea.
Ila jamani.
Basi nikupeleke kama alivyoniambia.
Unipeleke wapi? Wapi unanipeleka?
Sasa tunafanyaje?
Hebu acha ujinga tuende ndani. Unipeleke funga mlango tuende naye tulikupeleka.
Mtumishi.
Uko makini mamboda angeniua yule boda.
Mtumishi basi twende.
Hebu tuende.